Aliposhinda sasa, alipokuja baadaye akakuja na ile mtu alituambia ni mgoroki, ni mwizi, sijui ni nini, akakuja naye. Wakikuyu hawangekubali kuacha Ruto because waliona alikuwa amesaidia mtoto yao Uhuru for two term. And Kikuyu, let me isikizwe mzuri. That's why all Kikuyus went to vote for Ruto because of sympathy na kukosa kuelewa alisaidia Uhuru ni kwa nini Uhuru ameleta another candidate. Kikuyus are very honest. Very honest. Wakasema hapana, wacha huyu kijana tumpee kiti, alisaidia Uhuru, na kama alisaidia Uhuru, alisaidia watu wa milima, alisaidia watu wa milima. That's why they voted. Lakini sasa hivi unadanganywa na watu, hata wewe mwenyewe mambo ya all the time, mambo ya watu wa milima, mambo ya ukabila, Your Excellency, wachana na hiyo, fanya kazi yako. Don't revenge. You do your work. Those people voted for you, deal with them, pelekea project zao, zungumza na hawa, lakini hata hiyo lugha ya all the time, watu wa kugawa watu, watu wa ukabila, hakuna mtu ambaye sio ukabila, wachana naye. Wewe fanya kazi yako, kwa sababu Mungu amesema nitabariki kazi ya mkono ya mtu. I think that's why I could tell you. So hii watu wanakudanganya, wanasema sasa hii watu ya milima hii wa Kikuyu. So what do we do with Wakikuyu? Tukisema hawa Kalenjin, hawa Kalenjin, what do we with the Kalenjin? Hii watu wa Rift Valley, watu wa Rift Valley, hii watu ya Mombasa. Na mimi naona ile watu wanakuzunguka, kuna lugha wanaongea wa kudanganya Kenyans. Wakienda Bungoma, oh after Ruto, oh after Ruto, ni Weta. After Ruto ni Weta. Wakienda Mombasa, after Ruto ni Joho. Hii ni ile ilikuwa nafanya na watoto piki piki poki, mother head donkey, mpaka pahali itaangukia. Nobody will leave for the other the seat. The seat of the next candidate atachaguliwa na mwananchi wa Kenya, hatachaguliwa na mtu mwingine. He will be elected by the citizen. Na naomba sana, na naomba rais, usitumie kifua. Hii mambo ya kifua haimalizagi mzuri. Hii kifua ni aibu gani ya candidate ya UDA akiwa na 5,000, DCP amemshinda ako na 35,000. That's a big difference. Kwani hakuna intelligence ya kuweza kujua? Kwani hata watu yako wale na kudanganya, hakuna mtu akukwambia? I think all these things ulikuwa umeambiwa. You have been told these things are not good. Lakini nakuomba uwe na time ya kusikiza, kwa sababu panapo wazee hapaharibiki. Vijana ile spidi wanakupeleka naye ni spidi ambaye haikubaliki, na umeona na Olkalou haikubaliki hiyo mwenendo yao ya kifua na kutukanana na kupiga marisasi na nini. You cannot use the police. Umeona vile Kenyans wamejua they can, wataweza kuchunga kura yao. Hata mimi nimeshangaa, nimejua kitu ambaye sikujua. Kumbe kura yangu ziliibiwa kwa njia hiyo tu, kukosa kusimamia kwa njia mzuri. Nikipigia rais debe, kumbe ilikuwa natolewa tu kura yangu ikiibiwa, ikiibiwa. This time nimesoma na Olkalou hata mimi. Na nishukuru tena kitu nimeona ambaye ni ajabu kabisa. Women, napongeza nyi watu wa Olkalou. I have never seen courageous women kama Olkalou. They were dealing with the police direct, mpaka kufanya search polisi. These are the women who knows their right na demokrasia yao. So why can we change our politics? Hii mambo ya matusi tuachane naye, mambo ya kuzunguka zunguka. Second,
Nzuri.
haiwezi kubadilisha watu kwa kupiga kura. Kama hii kubadilisha Olkalou, then why are you wasting time spending money na mnajua haitabadilisha, it will not change. You have seen with Olkalou. Matusi ile mmeona Olkalou, hiyo matusi haijasaidia mtu yeyote. Ile pesa imemwagwa huku. Kuna kitu ya muhimu na ninarudia sana ya kujaribu kufundisha watu character ya Mkikuyu. Ama Kikuyu by birth, not by application, by birth. And I will tell you one thing, and I told President Moi wakati tulikuwa nafanya siasa hapa, alikuwa anasukumwa sana zaidi na watu wa opposition kupigana na Wakikuyu. Alitaka mimi nikuwe in charge ya kutukana Wakikuyu, nikakataa.
Kihika akachukua hiyo nafasi. And one day I told the president, retired president ambaye alituacha, Mungu amweke pahali pema peponi, because alinisikia. Nilimwambia culture ya Kikuyu, kama yeye ni mgonjwa, if he is sick to die, umutukane na ukuja na dawa. Listen at this. Culture ya Mkikuyu ni mgonjwa karibu afe na ukuja na dawa, anajua hiyo dawa ukimpa atapona, lakini umutusi, takataka wewe, malaya wewe, huna nguo, huna nini, kunywa hii dawa utapona. Mkikuyu atasema let me die, I will not take that medicine. That's the culture ya Mkikuyu. He will say let me die, lakini hiyo dawa sitakunywa, kwa sababu umempa dawa na nini? Na madharau. Umempa dawa si kwa roho safi. I was able to advise, lakini ile mambo tunaendelea naye. Your Excellency, ile pesa imetumika Olkalou, it is shocking the country. Hata hospitali hakuna dawa, eh? Hata ingine ni ya kuaibisha. Gari ya moshi imeenda Nyahururu siku mwaka gani? Hata nilikuwa naomba hiyo reli isiangushe watu. Ile miaka imekaa bila kwenda watu huko. 46 years. 46 years. Hiyo gari ya moshi haijafika Nyahururu. Ilifika juzi. Yani maongo, uongo inakaa kama ni ukweli. Ni ya kushangaza watu wengi. Talk the truth and let the truth will let you free. Ukipata kura ukose kura, talk the truth. Lakini ningeomba hapo imefika Olkalou, imeisha. Let's preach peace. Na ile kitu inifurahisha, niliona rais akiwa na watu wa Olkalou sijui dina State House, Gachagua naye alikuwa na wakali sijui wa kutoka 3 county wako wa Munyoro, 4 counties walikuwa kwa Munyoro. This is the thing I'm supporting 100%. Hiyo ndio itakuwa sisi tupewe peace, ili watu wasione kama sasa vile ilifanyika ni kama Wakikuyu na Wakalenjin wako na vita. Hakuna. Mi naomba let's have that courage. Nyinyi endeni pande hii, hawa watoke pande hii waende pande hii, mtoke hapo mwende pande ile ingine. Sisi wote tukae tuonekane kwa macho ya raia, hatuna ukabi. Unajua ile kitu ya muhimu katika nchi hii, si kusikia hata mambo mingi ya social media, hata ya TV. The worst thing is what people are seeing with their eyes. If they see with their own eyes, Wakalenjin wanatoka wanaenda Central, wakiwa toka Central wanaenda, that is the good thing. Nimeuliza ile watu walikuwa wanasema, nimerudia hiyo tena, ati kura ya rais ikikosa kutosha watajaza, ikikosa kutosha wataiba. Kwa nini hawakujaza ama kuiba Olkalou? Just one constituency where they had chance of doing all those things. In the end, because I preach peace. Sasa tumebalance, wacha kuwe na peace, wacha kuwe na peace. Wakale, Wakikuyu, Wajaluo hapa kwetu Nakuru wako hapa, Waluhya wako hapa, Wakamba wako hapa. Anamwambia nyinyi mambo ya Olkalou ni kionjo. He, he, he. Mambo ya Nakuru County he, ni fire.
Fire.
Wacha ule anasema sijui fire by fire. Hii ni fire. Hapana fire by fire. Ule atacheza na bahati kwanza. Watu wamejifunza na Olkalou. Watu ya Bahati wamekaa chonjo. Watu wa Nakuru County wako chonjo. Watu wataenda wakiendaga. Wakileta mambo ya pesa zao. Wameona hiyo billions of money. It will not work in Nakuru County. It will not work in Bahati. Hiyo maharagwe na mchele, it will not work in Bahati. Jifunze, save your money when you are going home. Ukuwe na pesa ya kwenda naye nyumbani.
Mheshimiwa,
Chunga mchele upate ya kwenda nyumbani naye retire na maharagwe ile ya kuokota huko Mombasa.
katika uchaguzi wa Olkalou jana tuliona wahuni wakitumika kuhangaisha wapiga kura pamoja na wanahabari na wengine wakapigwa raia na wanahabari. Labda maoni yako ni yapi?
Maoni yangu ni kuwa we should not fight media people. You know, the information ile watu walikuwa wanapata, hata ile watu walifanya kura isiibiwe, it is the media. Because the report you are reporting ilikuwa inaonekana live na ilisaidia sana. Why do you fight people media? Media takes what you have talked. What you have talked ndio media huwa anachukua. Sasa kupiganisha watu, Na watu wa Olkalou niwapongeze kukataza watu waingie na kura kwa police station, kwa polling station, it was good. Na watu wafuate mtindo huo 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 huo. Hiyo ndio tutaenda naye 2027.
Twambe tuike French kana.
Tuangalie sana mwananchi yako wapi, mwananchi anafikiria nini. One, hii issue ya ukabila, mimi nahubiri amani. Ningependa hiyo issue ya ukabila tuachane naye, kwa sababu kila mtu ni mkabila pahali alizaliwa. Lakini hata ukiwa mkabila pahali ulizaliwa, ulizaliwa kwa sababu ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu. So we must